Kuwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video yako ambayo imeandikwa subscribe. Baada ya kubonyeza, kuna alama kingine inajitokeza pembeni, utaibonyeza pia. Basi kwa kufanya hivyo, unakuwa umejihakikishia kupata habari na mastori yote kutokea kwetu. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kutuamini, asante kwa kutufuatilia. Karibu sana.
Mbona mnyoshi mikono jamani, mnanikatia tamaa wale ambao nasalimia peoples, alafu hii peoples. Hebu kunja nione hivi. Kunja, zungusha. Zungusha hapa. Zungusha, zungusha, zungusha. DJ ngoja. Zungusha. Twende hapa. Peoples! Peoples! Hakuna mpaka hakuna kulala mpaka kieleweke. Emirates. Tusikilizane ndugu zangu. Nataka mnielewe vizuri, kwa sababu tunajadili mambo serious ya nchi. Umoja wa Falme za Kiarabu unaoitwa United Arab Emirates ulikuwa unalingana na Tanzania kiwango cha maendeleo, na Waarabu walikuwa wanatembea wanaokota tende chini ya mitende, hawakuwa na chakula. Mwaka 63, miaka 61 baadaye, hawa Waarabu waliokuwa wanaokota tende kwa sababu nchi yao ni jangwa, wanakuja kwenye nchi ambayo Mungu amewapatia maziwa, amewapatia mito, amewapatia maji ya kutosha, amewapa miti ya kutosha, ardhi ya kutosha, amewapa wanyama, amewapa madini, amewapa gesi asilia. Wanakuja kununua bandari yao. Kwa nini watu wa Musoma tunalazimika kujadili masuala yanayohusu bandari? Ni kwa sababu na Musoma tuna bandari ambayo CCM na serikali yake wameiua, haifanyi kazi. Na tumekuwa tukisema miaka yote tunataka kuifungua bandari ya Musoma. Ili kufungua Musoma, ili kualika wawekezaji na wafanyabiashara, lazima bandari ya Musoma ifanye kazi. Lakini leo tukipata mwekezaji yeyote, kwa mujibu wa mkataba huu hapa, niliwaambia wakati wa kampeni nikiwa mbunge, chochote kitakachofanyika bungeni nitakileta kwenu. Sasa sio mbunge, lakini mkataba huu tunao, na kwa sababu tunao, nitauacha kwa katibu wa wilaya. Yeyote anataka kwenda kuusoma akausome, ili tuachane na maswali ya kipuzi kwamba wewe unajadili mkataba umewahi kuuona. Huwa Peoples. Peoples. Kwa hiyo hii kampuni inapewa misamaha ya kodi, inapewa vibali, inapewa motisha. Ukiusoma huu mkataba tangu mwanzo mpaka mwisho, hakuna sehemu inasema Tanzania itafaidika hivi na hivi na hivi. Hakuna. Ila huu mkataba kila kifungu Tanzania inawajibika kufanya hivi, inawajibika kuwapa ardhi, inawajibika kufanya hivi. Na wanakuja wanasema DP World wana haki hii, wana haki hii, wana haki hii. Kwa hiyo mkataba mzima umegawa mambo mawili: wajibu Tanzania, haki DP World. Peoples. Sasa nisikilize vizuri. Kuna watu wanasema Chadema tunapinga mkataba. Nataka muelewe vizuri, Chadema hatupingi mkataba. Ukomo. Sawa? Kuhusu nini? Ukomo. Na kwenye maeneo hayo tuanze kwanza kuusoma mkataba wenyewe. Mnaniruhusu nisome? Naomba. Ibara ya 23 ya huu mkataba inazungumzia duration and termination, yaani ukomo na kuvunjwa kwa mkataba. Ukomo na nini? Ibara ya 23 ishike vizuri, Twende taratibu ndugu zangu, nimewaambia tujadili vitu serious katika nchi hii. Tafsiri sio rasmi kwa sababu mimi sio mtafsiri, na ili nisipotoshe ikaonekana ni maneno ya Mwita, nasoma kilichoandikwa na nani? Secretariat ya Bunge. Kwenye secretariat ya Bunge wamesema hivi, ibara ya 23. Ibara ya 23 ni kuhusu ukomo na usitishaji wa mkataba. Ukomo wa mkataba ni mpaka hapo shughuli za mradi zitakapokuwa zimekamilika au kukamilika kwa mikataba kati ya Tanzania na kampuni ya DP World au washirika wake na mikataba mingine ya utekelezaji wa mradi, na endapo kuna mgogoro, ukomo wa mkataba utakuwa pale ambapo usuluhishi umefanyika. Wamesema miaka 1000. Huu mkataba ni wa milele. Kwa lugha rahisi wanasema huu mkataba utaisha ukiisha. Hii boss. Huu mkataba utaisha ukifanyaje? Ambayo ni lini? Sasa sikiliza. Wanasema hivi, uvunjaji wa mkataba huu utafanyika kwa ridhaa ya pande zote mbili. Kwa hiyo wewe Tanzania, na ukiendelea kusoma vifungu vingine vya huu mkataba vinasema hata DP World wakivunja masharti ya huu mkataba, Tanzania haiwezi kujitoa, haiwezi kusitisha, haiwezi kuvunja mkataba kwa mujibu wa huu mkataba. Lakini wakati yote haya yanafanyika Dodoma, kuna mtu ametoka hapa, ametembea kilomita, amevuka Bunda, amevuka Lamadi, amevuka Mwanza, amevuka Shinyanga, Tabora, Singida, akaingia Dodoma, akakaa pale, wakajadili huu mkataba kuanzia mwanzo mpaka mwisho, akapiga makofi kuridhia huu upuuzi. Nataka Mathayo akija hapa mumuulize, ulikuwa una maoni gani kuhusu huu mkataba? Atuambie, awaambie nyewe watu wa Musoma ni nini yalikuwa mawazo yake na mtizamo wake kuhusu huu mkataba, na haya mawazo aliyatoa wapi, ikiwa yeye ni mwakilishi wa watu wa Musoma na hakuwahi kuwauliza. Sijui mnanielewa? Aliyatoa wapi hayo mawazo ambayo alienda kuyawasilisha mle bungeni? Kwa sababu hata kupiga makofi si ni mawazo kwamba nakubaliana na nyie. Sasa nyinyi mlimtuma aende kukubaliana na hii boss. Haya mambo yaliyoandikwa kwenye huu mkataba, ukisoma ibara nyingine inasema Tanzania inawajibika kuwapa DP World vibali vya kumiliki ardhi na kulinda hivyo vibali. Kwa hiyo kama DP World wakija hapa wakasema tunataka ile Iringo yote na Migombero na Mkendo yote tunaitaka kwa sababu tunataka kuwekeza, serikali inawapa na nyinyi mnafukuzwa. Hii boss. Na nataka nizungumze jambo moja la muhimu. Dunia imetumia mafuta yameisha. Kwa hiyo Waarabu kila wakitazama reserve au hifadhi ya mafuta yao wanaona mafuta yameisha. Wanataka kumiliki uchumi wa dunia kwa njia nyingine. Na Tanzania hii Mungu ameibariki kwa kuipa kila kitu. Niambie nini hakipo Tanzania? Taja kitu kimoja ambacho hakipo Tanzania kwa maana ya rasilimali. Hakuna. Ila Mwalimu Nyerere alipokuwa anatafuta uhuru na akaupata na mwishowe akawa anaongoza taifa hili, akasema ili taifa liendelee linahitaji vitu vinne. Tunahitaji kuwa na ardhi, tunahitaji kuwa na watu, tunahitaji kuwa na siasa safi na uongozi bora. Nchi hii ina watu na ardhi, inakosa siasa safi na uongozi bora. Kuanzia kwa serikali kuu kuja kwenye serikali za mitaa, njoo kwenye serikali za wabunge na madiwani, hakuna kitu ambacho wanakifanya.
World, kwa sababu ni mkataba wa ulaghai. Tumewaambia CCM na wabunge wao, ukiwachukua wabunge wa CCM na huyu aliyesaini mkataba anaitwa Profesa Makame Mbarawa na Samia Hassan Suluhu ukawaweka hapa, na Chifu Mangungo aliyesaini mkataba miaka hiyo, ni bora Chifu Mangungo kuliko hao wa leo. Sijui mnanielewa? Ukiniuliza kwa nini nimesema Mangungo ni bora, ni kwa sababu Mangungo hakujua kusoma na kuandika. Ila profesa anaambiwa mkataba hauna ukomo, Tanzania haiwezi kujitoa na takataka yote, anaweka signature pale. Peoples, yako madudu mengi. Tutaendelea kwa sababu tumeanza kufanya mkutano huu ni wa kwanza, tutakuja na wa pili, tutaendelea kufukua kifungu kimoja baada ya kingine. Twende kitu kinachofuata. Peoples, leo tarehe 2 ni siku ya pili, tunaanza kupitia maumivu ya bajeti. Sijui mmeshapitia nyewe wenzangu? Mafuta mmenunuaje huko petroli? Boda boda mnasemaje? Boda boda wewe wazee vipi? Shwari. Mafuta vipi huko? Sio shwari eh? Waathirika wa kwanza wa bajeti hii ya mwaka huu ya serikali ni boda boda. Yaani wameongeza ushuru wa kuagiza matairi ya pikipiki kutoka 10% kwenda 25%. Yaani maana yake ni hivi, kama tairi ilikuwa inalipwa shilingi 100,000, tulikuwa tunalipa ushuru shilingi 10,000, sasa tunalipa ushuru shilingi 25,000 mpaka 30,000 kutegemeana na eneo ambalo unanunua tairi. Sasa ukisoma sheria ile ya fedha ambayo wameipitisha juzi, kifungu chake cha 22, wanasema hivi, tumefanya hivi ili kuwezesha uagizaji wa kutoa matairi nje uache, tununue matairi ya ndani. Swali kwa watu wa serikali ya CCM, kiwanda kinachozalisha matairi ya pikipiki Tanzania kiko wapi? Kiko nchi gani kwa wanaojua? Kiko mkoa gani? Hamjui? Peoples. Kwa hiyo wanasema tunataka tuuze matairi yetu ya ndani, lakini hawana hayo matairi ya ndani. Yaani unataka uuze matairi unayo ambayo hutengenezi. Sijui mnanielewa? Wanasema hivi, tunataka kuongeza mapato yanayotokana na kodi. Kwa hiyo wanasemaje? Kila mtu mwenye nyumba ailipe serikali shilingi 1,500 kwa mwezi. Yaani pango la kodi ya jengo imeongezeka kutoka 1,000 kwenda 1,500 kwa mwezi. Kwa mwaka tulikuwa tunalipa 12,000, sasa hivi tutalipa 18,000. Peoples. Sijui mnaelewa ninachowaambia? Wakasema hivi, hawa Tanzania hawa wana hela. Kwenye kila kilo moja ya simenti wakaongeza shilingi 20. Kwa hiyo ukiambiwa kilo moja ya simenti tumeongeza shilingi 20, hauwezi ukaona ni kubwa sana, si ndio? Lakini mfuko wa simenti una kilo ngapi? 50 mara 20 ni ngapi? 1,000. Kwa hiyo wamekuongezea shilingi 1,000 kwenye kila mfuko wa simenti. Peoples. Kwa lugha nyingine wanasema Tanzania hamhitaji kujenga. Ndio lugha nyingine. Lakini wakasema hawa Tanzania wangoja kwanza. Tuongeze shilingi 100 kwenye kila dizeli, lita moja ya dizeli, na shilingi 100 kwenye kila lita moja ya petroli. Peoples. Sijui mnanielewa? Madhara yake ni nini? Madhara yake ni kwamba uagizaji na usafirishaji wa bidhaa utaongeza bei, mfumuko wa bei utaongezeka. Ukiongeza mfumuko wa bei unaongeza ugumu wa maisha ya Mtanzania wa kawaida, sio Mtanzania wa juu. Na sisi, mimi na nyie ni Watanzania wa kawaida, sio? Au sio jamani? Wamesema hivi, Katwa asiumie. Hii bosi. Hiyo ndio serikali tulionayo. Na kuna mtu yuko hapa Musoma, anaenda pale Dodoma, anatambulishwa kwa jina la mbunge wa Musoma, anakaa pale, anapitisha hayo mambo magumu kabisa kwa watu wa Musoma. Peoples, nikiuliza wangapi walimtuma akafanya hivyo, alikuja akauliza mawazo hapa, aliomba maoni, alijifanyia mwenyewe, si ndio? Lakini sikilizeni vizuri tuambie, kuna mtu anayeitwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Huyu kwa lugha nyingine ni polisi wa serikali kwenye mambo ya fedha. Kwa hiyo yeye ndiye anayekagua fedha za serikali zimepatikana, zimekusanywa, zimetumika vizuri. Na kila mwaka anapokagua anatoa taarifa. Anasema taarifa hii ya mashirika ya umma iko hivi, taarifa ya serikali za mitaa iko hivi, taarifa ya serikali kuu iko hivi. Sasa ametoa taarifa yake mwaka huu, taarifa ya serikali za mitaa mimi nimeisoma yote. Musoma mjini peke yake kuna ubadhirifu wa fedha zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni 400. Bilioni 1 na milioni mia ngapi? Ukisoma anasema matumizi yasiyoidhinishwa, matumizi yasiyo ya lazima, kulipa mzabuni asiyeruhusiwa, kununua bila risiti, kukusanya ushuru bila kutoa risiti. Anasema CAG, sio mimi. Jumla ubadhirifu shilingi ngapi? Bilioni 1 na milioni mia ngapi? Ukikusanya fedha zote ambazo wamefanya ufisadi nchi hii kwa mwaka wa fedha 2021 2022 ni trilioni 2 na milioni na bilioni 200. Sasa sikiliza vizuri nikwambie. Ukidhibiti matumizi mabaya, ukidhibiti ufisadi, ukidhibiti ubadhirifu, ukidhibiti matumizi yasiyokuwa na lazima, unapata fedha, unaweka kwenye kodi, unaondoa mzigo wa kodi kwa mwananchi wa kawaida. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kutaka mwananchi wa kawaida aongezewe kodi ya pango la jengo, aongezewe kodi kwenye dizeli, aongezewe kodi kwenye matairi ya pikipiki, aongezewe kodi kwenye mfuko wa simenti, kwa sababu fedha ipo. Unachohitaji ni watu wa kudhibiti ubadhirifu, wizi, ufujaji wa fedha za serikali.